نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجينا بها من أهوال يوم القيامة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم صلوات ربي وسلامه عليك حبيبي أبا رقية يا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فيا أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. معنا اليوم قطعة من الآية ترشدنا إلى قوله سبحانه: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Ndugu zangu, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniamsha na afya njema kama mlivyoamka na nyinyi, hapana shaka. Mwenyezi Mungu ndiye aliye na uwezo wa kumuondoa anayemtaka na kumbakisha anayemtaka. Rehema na amani zimshikie bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiye mwalimu sio wanadamu tu, wa viumbe wote au viumbe vyote. Naihusia nafsi yangu na kuhusieni na nyinyi mumche Mwenyezi Mungu. Mazungumzo yangu katika hotuba hii ya leo nitagusa hadithi moja ya Mtume ambayo ina vipengele vinne, nitasema viwili, lakini vikitanguliwa ni aya ambayo nimeisema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Hadithi nitakayoitumia ina vipengele vinne, lakini tutakwenda na viwili kwa sababu haitotosha vyote vinne. Hadithi ni sahihi, inasema: lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yus'ala an arba'in, an umrihi fima afna, wa an shababihi fima abla, wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, wa an ilmihi madha amila bih. Aya inasema muogopeni na mimi pia, maana msio muogope nyinyi tu afu mimi la. Tukisema muogopeni na sisi maimamu tumo na makatibu. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, Sote sisi tumuogope Mwenyezi Mungu siku ambayo tutarudi kwa Mwenyezi Mungu na si muda mrefu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Kisha kila mmoja atalipwa alichokitengeneza na kukichuma hapa duniani, hamtodhulumiwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hautonyanyua mguu wa mtu yoyote. Kuwa Muislamu ni neema kubwa. Kuna watu waliyadhu billahi akifufuliwa wala hana haja kupelekwa kuonyeshwa kafanya nini duniani. Moja kwa moja akifufuliwa ndani ya shimo la moto. Kama ni mnafiki fi darkil asfal minan nar, kama si mnafiki wala haulizwi. Tatizo mabwana tuko nalo sisi, thumma latusalunna yauma idhin anin naim. Ndio hii wattaqu yauman turjauna fihi ila Allah. Mtakwenda kuulizwa siku ya kiyama matumizi ya neema zote mlizopewa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lan tazula qadama 'abdin yawma alqiyama hatta yus'ala an arba'in. Hautonyanyua mguu wa mtu yoyote kwenda peponi au kwenda motoni mpaka aulizwe maswali manne. Tumesema tutazungumza mambo mawili tu, lakini yote manne tunayataja kwa jumla. An umrihi fima afna, umri wake kaumaliza vipi? Kuna umri wa kijana na umri wa utu uzima. Wa an shababihi fima abla, ujana wake kaumaliza vipi, kauteketeza vipi? Wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, mali zake kazichuma vipi, kazitoa vipi? Wa an ilmihi madha amila bih, elimu yake kaitumia vipi? Mwenye mali na mwenye elimu leo hatuko nao, hatuna shida nao leo. Tuna kijana na mtu mzima ndio tutakaowazungumza leo. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ndugu zangu, hiyo yawman turja'una fihi ila Allah imetajwa ndani ya Qur'ani mara kadhaa. Yaum, siku ya kiyama imetajwa kwa kila aina njia. Yauma tubla sarair, yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un, yauma tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Ogopeni siku ambayo tutarudi kwa Mungu na sio muda mrefu. Na kuna wenzetu wamekushatangulia, aliyoko ndani ya kheri Mwenyezi Mungu amzidishie kheri, na aliyevuruga muda wa kudumu ni Muislamu, Mwenyezi Mungu asimpatilize, ampatilize katika Uislamu wake. Ni siku ngumu ndugu zangu. Siku hii ugumu wake inamgusa kila mtu. Ndipo hapo Mtume anasema kila mmoja hatakwenda peponi wala motoni mpaka aulizwe mambo manne. Tuna mawili tu, tuna mzee na kijana. An umrihi fima afna, kila vilivyo utapitia umri wa kijana alafu utafikia umri wa mzee. Uzee wako umeutumia vipi? Ujana wako umeutumia vipi? Kuna watu akitoka kwenye na singeli ameenda kwenye na kufokafoka, akitoka kwenye na kufokafoka amekwenda kwenye na taarabu, akitoka kwenye na taarabu ameenda katika majumba ya starehe, akitoka huko ameenda kwenye na ulevi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Utakusaidia nini ulevi na umri huo ulionao? Itakusaidia nini singeli na umri huo ulionao? Itakusaidia nini taarabu na umri huo ulionao? Hivi wewe kilichoumbiwa wewe umeumbiwa uje kwenye na singeli, uje kwenye na taarabu, uje kwenye na kiduku? Mtu tangu amebalea hajaigusa swala, kazi yake ni wizi, kuimba, ulevi, kuvuta bangi. Umri unakwisha katika masala hayo. Ikifikia ni kipindi Cha ligi kama hivi, anaingia mtu uwanjani kuanzia saa 3, atatoka saa 2:30 usiku. Hakuna adhuhuri, alasiri, magharibi na isha, na alfajiri itamkosa, maana jana timu yake imeshindwa. Hakutokuwa tofauti yoyote ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu isiyokuwa swala. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Unarudishwa kwa Mwenyezi Mungu. Umebahatika kuwa na miaka 60, 50, hukuingia kibla hata siku moja kuswali. Unakwenda na mzigo gani? Unakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kila kigenge cha fitina ulikuwepo. Unakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ulikuwa na wadhifa mzuri sana, una cheo kizuri, iwe mbunge, iwe mwenyekiti wa serikali za mtaa, uwe mea wa halumma jarra. Umeufanyia nini Uislamu wako? Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Lakini zidi ala dhalika, yawezekana ulipitishwa kwa njia ya rushwa. Warashi walmurtashi fi nar, mtoa rushwa na mpokeaji motoni. Waman ghashana falaisa minna. Ukiwa unagombea, muogope Mwenyezi Mungu ndani ya umri wako wa kugombea. Ninajua kipindi hiki unaweza usiswali mpaka mwezi wa 10 tarehe 28. Muda wote uko viwanjani. Haitokusaidia kitu viwanja hivi shekhe wangu. Tayari kuna watu wako viwanjani sasa hivi mpaka tarehe 28 baada ya kuapishwa, atakayepata naye ndipo atarudi msikitini. Mwezi mzima hukumwabudu Mungu, utakwenda kumwambia nini? Lakini zidi ala dhalika, umepita kwa magumashi. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, tuiogopeni siku ambayo sisi tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Siku 30 ukuwa wewe ukuwa ndani ya swala, ulikuwa unafanya nini? Kamera ya Mwenyezi Mungu tuko nayo masaa 24. Malaika wa Mwenyezi Mungu tuko nao masaa 24. Wakipumzika umelala, lakini akili yako timamu, umekwenda kulewa. Pia utaandikiwa kwa sababu umeingiza akili yako mahala sipo. An umrihi fima afna. Kuna umri, mtu wake umri wake ni kusengenya tu maisha. Wakati mwingine ndani ya msikiti anangoja swala na mwenzake wanasengenya. Tumwogope Mwenyezi Mungu ndugu zangu. Tunapita na ushahidi, watu walio na rika langu na zaidi ya rika langu, hakuna aliye na bibi yake wala baba yake. Umri wako babu yako huna, uliza yuko wapi na anafanya nini sasa hivi. Barzakhi ni ngumu ndugu zangu, kama hukuitengeneza hapa duniani. Kuwa mkweli katika umri wako, katika biashara zako. Lililo wajibu kwako kwa Mwenyezi Mungu litekeleze, lilile suna litekeleze. Acha fitna, utakwenda kusimamishwa. Yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Hizi swala zinaweza kupita na umri wako huo, siku hiyo utaambiwa sasa swali, hutoweza kuswali. Ana shababihi an shababihi fima abla, ujana wake kaumaliza vipi mtu? Ukibahatika kuchaguliwa timu ya taifa au timu mbili kubwa hizo, na swala maa salam, swala maa salam. Alfarqu ma bainana wa baina almushrikina as-sala. Ndugu zangu, ukweli ni huo anaosema Mtume, tofauti yangu na mimi na wewe na yule ni swala tu. Wassalatu imaduddin, swala ndiyo nguzo kuu ya dini. Man tarakaha faqad hadama ad-din. Na haipatikani swala ila ndani ya umri wako. An umrihi fima afna, umri wako uliswali sala ngapi katika miaka 50? Zikifanyiwa mahesabu haifiki wiki tatu au miezi tatu, miezi mitatu, lakini bado unadai ni Muislamu. Na mifano iko hai. Ndugu zetu ambao sasa hivi wako kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi, hakuna anayegusa swala hata siku moja.
Siku zote kama ni 28 hizi, wakati wote yuko viwanjani, anaambiwa apige kelele, anapiga kelele masaa yote. Unapiga kelele kumpigia kelele nani? Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo Mwenyezi Mungu atawarudisha kwake. Mtakwenda kumwambia nini mtu kazi yake ni kusengenya? Mtakwenda kumwambia nini mtu kazi yake ni kula rushwa? Mtakwenda kumwambia nini mtu biashara zake zina mali za haramu? Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kila mmoja atakwenda lipwa alichokichuma na hamtodhulumiwa, hatutodhulumiwa. Ma rabbuka bidhallamin lilabid, Allah Mola wetu mlezi hana nafasi ya kumdhulumu mtu. Anasemaje katika hadithi al-Qudsi? Inni haramtu dhulma ala ibadi fala tadhalamu au fala tatadhalamu, mimi mwenyewe dhulma sitaki, sitaki mdhulumiane. Ndugu zangu, niwaambie kila ambacho kinaitwa ni haramu huwezi ukakifanya isipokuwa ni umri unakuruhusu. Ukiwa na afya njema, iangalie afya hiyo aliyekupa ni nani na anataka umfanyie nini. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtakwenda pelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Na umri wenyewe uko wapi? Sisi limiti yetu ni 63 70. Mtu akipata 80 mtafute. Lakini ndani ya 63 hiyo kuna ulevi, kuna uzinzi, kuna dhulma, kuna utapeli, kuna udanganyifu. Aliyekuambia ni nani kwamba uasi alasiri magharibi urudi msikitini? Amua moja. Ukienda kwa Mungu nenda kwa Mungu, ukiamua dunia nenda katika dunia. Na wahusieni na siku ambayo tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Hakutokuwa na mtu alikuwa ni mkubwa duniani. Huwa maliku yaumiddin, maliku yaumiddin, ndiye mfalme wa wafalme wote siku ya malipo. Unaweza ukawa una cheo ukaenda ukaangukia pabaya kwa Mwenyezi Mungu, na akatokea mtu hana cheo chochote akawa ni bora mbele ya Mungu. Na anayedhulumiwa siku zote yuko na Mungu. Kama maisha yako ni unaishi kwa dhulma, hii siku inayotajwa unaipa nafasi gani? Ujana wako umekwenda vurugu, utu uzima wako ndio mwanzo unaanza utafuta pensi uvae na kepu utoke viwanja. Umri wa viwanja basi umekwisha, tafuta la kufanya. Umri ukishafika miaka 45 50, basi rudi kwa Mungu. Yeye mwenyewe anakuambia ogopeni siku mtakaorudi kwake. Wewe hutaki, unataka nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, atadruna manil muflis, mnamjua hivi nyinyi mtu aliyefilisika? Qalu bala ya Rasulullah. Asema wakati mwingine mtume unaamua kutufurahisha tu. Sisi kina Abu Bakar, kina Umar, kina Saad bin Abi Waqas, kundi la masahaba wengine wana umri mkubwa zaidi mpaka umefika na miaka 50 60, utuambia atadhuruna manil muflis, nani aliyefilisika? Masahaba wanaulizwa ni mtume, waliona swali lile ni jepesi sana, kwamba wanajibu almuflisu fina wa minna man la dinara lahu wala dirham man la yashtari wala yabi' ahyanan yanamu ju'an huwa wa auladu au huwa wa iyalu. Unatuambia aliyefilisika mtume, aliyefilisika hana dinari hana dirham, hajui auze nini, hajui anunue nini. Wakati mwingine analala na familia yake hana cha kununua. Huyo ndiye aliyefilisika. Asema mtume, mimi nimejua mtajibu hivyo tu, lakini almuflis minna laisa hakadha, aliyefilisika katika sisi sio mtu ambaye hana chakula wala hana cha kuuza wala cha kununua. La, almuflis fina wa minna man jaa bi salatin wa zakatin wa saumin wa hajin wa shahadataini kamilataini lakinahu shatama hadha, akala mala hadha, ghasha li hadha, daraba hadha, safaka dima'u hadha. Hadha huwa almuflis.
Fayukhadhu min hasanatihi yu'ta lihaulai alladhina asau ilayhim wa yu'khadhu sayyi'atuhum wa yuraddu ilayhi. Anasema muflis sio hivyo mnavyodhania. Muflis ni mtu swala tano, kad qamati salat, kad qamati salat, tunaye. Hija kaenda zaidi ya 20. Zaka kila mwaka yupo. Sadaka humkosi. Saumu ikiingia Ramadhani tu anaama anakuja msikitini analala itikafu. Shahada mbili zimekamilika. Lakini kumbe ile zaka yake ni uongo mtupu kati ya mali za haramu. Kumbe ile saumu yake ni uongo, kasema maneno ya uongo ndio akapata futari. Kumbe ile swala yake ni salatul munafiqun, aliswali kwamba aonekane na anaswali. Vyote havihesabiwi mbele ya Mwenyezi Mungu, na yote hayo hayakupatikana ila ndani ya umri. Umri wake kaumaliza hivyo. Analetwa siku ya Kiyama, kila aliyemtukana matusi yale anarudishiwa yeye. Thawabu zake za swala, za hija, za umra na kila kitu zinachukuliwa, anarudishiwa mtu ambaye wadhi'i minan nas, mtu dalili duni, mpaka zinaangaliwa thawabu zake zimekwisha. Watu waliowapora bado wako wengi. Cheni kapora yeye, baskeli ya mtu kaiba yeye, boda boda kamtolea mtu panga yeye, eti kaamua sasa anaswali bila kurudisha haki za watu. Yanachukuliwa madhambi yao watu wale aliowadhulumu ndani ya umri wake ambao hakuwa makini, anarudishwa yeye. Thumma yutrahu ila nari jahannam waliyadhu billah, kisha anatumbukizwa ndani ya moto wa jahannam na ibada zake zote. Na yote hayo hayakupatikana isipokuwa ni umri kauchezea ovyo. Ittaqullaha wa a'marakum ya ikhwanna, muogopeni Mwenyezi Mungu katika haya masiku yaliyobaki. Na dunia yenyewe takwimu zinasema kilichobaki ni zile dalili kuu tu, lakini dalili nyingine zote zimekwisha. Tushukuru sisi wa Tanzania na amani tulionayo. Tumuombe Mwenyezi Mungu upite uchaguzi bila vurugu. Mabwana, dunia yote inaangalia Tanzania sasa hivi ndani ya jambo hili la uchaguzi. Atakayechaguliwa kwa kutumia haramu ndani ya masiku haya amechaguliwa kwenda motoni. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.